Pacome nimemwona ni mchezaji wa daraja la kawaida na nitamshauri Mohamed Dewji Mo amchukue Pacome ili awe ni substitution ya Jean Charles Ahoua. Yaani Jean Charles Ahoua atakuwa anaanza msimu ujao, Pacome akishika viatu pale kwenye benchi dakika 70 atakuwa anaingia. Kwa hiyo nitaongea na Mohamed Dewji Mo, rais wa klabu ya Simba, aweze kumsajili Pacome awe mbadala, awe msaidizi wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10. Ni mchezaji ambaye nimeona akikutana na mwalimu kama Dimitri Pantev, mmoja wa walimu bora sana barani Afrika, anaweza kumtengeneza akawa mchezaji bora zaidi hapa alipo.
Mwana Mohamed, Young Africans tayari wameshatangulia mguu mmoja, wana point 3.
Yeah.
Wewe kesho timu yako inacheza naye inafungua mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Unaizungumziaje mechi ya kesho?
Kesho tumejiandaa vizuri na Wanasimba waje kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamenunua jezi original, jezi mpya za Jayrutty ambazo ni hizi hapa, jezi mpya ndio hii hapa, chapa Jayrutty, waje kwa wingi pale Benjamin Mkapa tukawafunge wa Angola bao 3 za kutosha. Kesho ndio kuna mpira. Yaani leo ilikuwa ni championship, yani ligi daraja la kwanza. Kesho ndio Champions League inaanza kwa Tanzania kesho. Benjamin Mkapa, kesho tukutane pale Benjamin Mkapa, muone mpira wa mwalimu Dimitri Pantev. Waone watu wanaofunga kihalali, muone watu ambao ni wakomavu kwenye CAF Champions League. Mara 7 mtawalia tunacheza group stage ya CAF Champions League. Unaelewa? Simba Sports Club tukitafuta tiketi ya kufuzu kwa mara 8 mfululizo kwenye robo finali ya CAF. Kesho muje muone mpira wa Dimitri Pantev. Kesho muje muone Selemani Mwalimu Gomez. Unaelewa vizuri? Kesho mje mtizame mchezaji Jonathan Sowah Black Lion. Kesho ndio kuna mpira, sio mpira wa leo papatu papatu, refari sehemu yao akashinda. Kesho mje muone ambako watu washinda kihalali, bini ni haki bini haki.